Sisi tukiwa hapa tukikuona tunaona baba. Na hii watu si kwamba hawajapigia baba kura. 2007 mlipigia nani? Mlipigia nani? Bas, sasa iko nini? Sasa saa hii sisi tunasema watu ya Nyanza na Rift Valley wakishikana, Kenya itatetemeka. Kenya inatetemeka kwa sababu 2007 tulikoroga mpaka tukashinda, lakini tukaibiwa. Leo ndio tuko kwa serikali. Ati alafu tuko na baba alafu tushindwe? Haiwezekani. Hata kama mnataka tuweke baba akuwe vice president, bora tupate Nyanza yote, hatuna maneno. Kwa maana siku ile Ruto angekuwa prime minister. Sasa si ndio ikakuwa ikaanguka baba akachukua hiyo. Lakini tunataka kusema unity which we want in this country is not even about Nyanza alone na Rift Valley. Tunataka Wakenya wote. Na tunataka kuambia Wakenya, msisikize porojo ya mtu ambaye ameshikwa na ugonjwa. Mtu anafikiria tu kumwaga damu, kumwaga damu, kumwaga damu, wengine wanajiabduct, wengine wanataka fanya nini? Serikali iko na macho mingi. So tunataka kusema huyo mwenye ambaye alisema ya kwamba tutapigana 2027 ashindwe au aje? Hakuna vita, tunachukua kiti hii mchana, kila mtu akiona Ruto anaenda mwaka 10, alafu tuone mbele. Wandayi ukijitokeza, hakuna kitu tunangojea, ni kuweka tu kwa debe. Tunaweka kwa debe. Kwa sababu siku hiyo hatutakuwa na candidate. Baada ya 27 tuko na candidate. Si ndio? Sasa hiyo tutakuwa warembo tu ya kuambiwa kuja tuongee.
Unajua Mheshimiwa Sirma, kuna watu ambao saa ingine hawaeleweki. Juzi au mara kadhaa hawa watu wa Wamunyoro, mnasikianga Wamunyoro ati wakati huu wanaanza kusema ya kwamba Baba Raila Amolo Odinga aachane na Mheshimiwa Rais Ruto, ati wao watampatia kura awe rais. Ati hao wakati huu ati wamekubali kupatia Raila kura awe rais. Wanafikiri sisi ni wajinga. Sisi tumeambia Baba Raila ya kwamba hiyo maneno hatutaki. Hiyo maneno ya upuzi, ya ukora hatutaki. Kama walishindwa kupatia yeye kura wakati ile, sasa wakati huo utapatia namna gani? Lazima wakubali ya kwamba Mheshimiwa Rais Ruto ako kwa kiti na ataendelea kuwa kwa kiti. Na sisi tutaambia baba na tushamwambia yeye tayari ya kwamba mambo ya kusukumwa ya kwamba kuna nafasi ya kupewa urais na watu ambao wako nje ya serikali, hakuna. Hakuna. Kama uko nje ya serikali utapeana namna gani? Na uko nje tayari. Sisi tunahitaji umoja wa Kenya, si ndio? Wakenya wote wawe pamoja, wasaidia serikali ya Mheshimiwa Ruto, waiunge mkono serikali iendelee kufanya kazi. Na kwa wakati huu serikali iko imara. Mtu asiwe na wasiwasi hata kidogo. Serikali ya Mheshimiwa Rais Ruto iko imara kabisa. Na wale ambao wanatabiri mambo ya vita watabaki peke yao. Sisi tunahitaji amani. Tunahitaji amani katika kila pembe ya nchi. Wale ambao wanaota ya kwamba watakuwa na vita, hiyo ni shauri yao. Kura itapigwa mchana na rais atatangazwa mchana na Kenya itaendelea mbele. Sawa sawa? Sisi tukiwa ndani yake, Mheshimiwa Sirma. Kwa hivyo hakuna wasiwasi hata kidogo. Hata kidogo. Sisi tunaunga mkono hii serikali ya broad based na tuna hakika ya kwamba itapiga hatua wakati ukifika wa kura, wananchi wenyewe watajiamua kwa kweli hii serikali imefanyia kazi au la.
Sisi tukiwa hapa tukikuona tunaona baba. Na hii watu si kwamba hawajapigia baba kura. 2007 mlipigia nani? Mlipigia nani? Bas, sasa iko nini?
Sasa saa hii sisi tunasema watu ya Nyanza na Rift Valley wakishikana, Kenya itatetemeka. Kenya inatetemeka kwa sababu 2007 tulikoroga mpaka tukashinda, lakini tukaibiwa. Leo ndio tuko kwa serikali, ati alafu tuko na baba alafu tushindwe? Haiwezekani. Hata kama mnataka tuweke baba akuwe vice president, bora tupate Nyanza yote, hatuna maneno. Kwa maana siku ile Ruto angekuwa prime minister. Sasa si ndio ikakuwa ikaanguka baba akachukua hiyo. Lakini tunataka kusema unity which we want in this country is not even about Nyanza alone na Rift Valley. Tunataka Wakenya wote. Na tunataka kuambia Wakenya, msisikize porojo ya mtu ambaye ameshikwa na ugonjwa. Mtu anafikiria tu kumwaga damu, kumwaga damu, kumwaga damu, wengine wanajiabduct, wengine wanataka fanya nini? Serikali iko na macho mingi. So tunataka kusema huyo mwenye ambaye alisema ya kwamba tutapigana 2027 ashindwe au aje? Hakuna vita, tunachukua kiti hii mchana, kila mtu akiona Ruto anaenda mwaka 10, alafu tuone mbele. Wandayi ukijitokeza, hakuna kitu tunangojea, ni kuweka tu kwa debe. Tunaweka kwa debe. Kwa sababu siku hiyo hatutakuwa na candidate. Baada ya 27 tuko na candidate. Si ndio? Sasa hiyo tutakuwa warembo tu ya kuambiwa kuja tuongee.
Unajua Mheshimiwa Sirma, kuna watu ambao saa ingine hawaeleweki. Juzi au mara kadhaa hawa watu wa Munyoro, mnasikianga wa Munyoro, ati wakati huu wanaanza kusema ya kwamba Baba Raila Amolo Odinga aachane na Mheshimiwa Rais Ruto, ati wao watampatia kura awe rais. Ati hao wakati huu ati wamekubali kupatia Raila kura awe rais. Wanafikiri sisi ni wajinga. Sisi tumeambia Baba Raila ya kwamba hiyo maneno hatutaki. Hiyo maneno ya upuzi, ya ukora hatutaki. Kama walishindwa kupatia yeye kura wakati ile, sasa wakati huo utapatia namna gani? Lazima wakubali ya kwamba Mheshimiwa Rais Ruto ako kwa kiti na ataendelea kuwa kwa kiti. Na sisi tutaambia baba na tushamwambia yeye tayari ya kwamba mambo ya kusukumwa ya kwamba kuna nafasi ya kupewa urais na watu ambao wako nje ya serikali, hakuna. Hakuna. Kama uko nje ya serikali utapeana namna gani? Na uko nje tayari. Sisi tunahitaji umoja wa Kenya, si ndio? Wakenya wote wawe pamoja, wasaidia serikali ya Mheshimiwa Ruto, waiunge mkono serikali iendelee kufanya kazi. Na kwa wakati huu serikali iko imara. Mtu asiwe na wasiwasi hata kidogo. Serikali ya Mheshimiwa Rais Ruto iko imara kabisa. Na wale ambao wanatabiri mambo ya vita watabaki peke yao. Sisi tunahitaji amani. Tunahitaji amani katika kila pembe ya nchi. Wale ambao wanaota ya kwamba watakuwa na vita, hiyo ni shauri yao. Kura itapigwa mchana na rais atatangazwa mchana na Kenya itaendelea mbele. Sawa sawa? Sisi tukiwa ndani yake, Mheshimiwa Sirma. Kwa hivyo hakuna wasiwasi hata kidogo. Hata kidogo. Sisi tunaunga mkono hii serikali ya broad based na tuna hakika ya kwamba itapiga hatua wakati ukifika wa kura, wananchi wenyewe watajiamua.